Mimi kwa jina naitwa Philbert Bayi na napenda kumzungumzia John Bayo. Sasa kumbuka majina haya mawili yako tofauti, kuna Bayi na Bayo. Sasa John Bayo kwanza niseme ni ndugu yangu. Mang'ola kama unavyojua alipozaliwa ni wilaya Karatu, na mimi nimezaliwa wilaya Karatu na ni kabila moja Waira kote, na tumefahamiana siku nyingi kama wana michezo, kama wajasiriamali, kama rafiki, kama ndugu. Kwa hiyo nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, hata mambo yake mengi sana ya kielimu, kwa mfano kwenda kwenye mafunzo haya ya kupima njia za marathon akawa maarufu. Nimeshiriki sana ili aweze kusoma haya masomo huko Nairobi, na nilifarijika sana baada ya kupita yale masomo yale, akaonyesha mfano mzuri sana na akajiendeleza katika masuala haya ya upimaji wa njia na marathon nyingi sana Tanzania, zaidi ya 80 nafikiri hizo njia amepima yeye. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mtu mmoja ambaye ni maarufu kwenye njia hizo, na la vile vile ni kwamba John Bayo pamoja na yote ndio akawa mkurugenzi wa Kilimanjaro Marathon ambayo ni mbio maarufu duniani, moja ya mbio maarufu duniani, Tanzania na duniani. Kwa hiyo niseme kwamba John alikuwa ni mchapakazi, ni mchapakazi ambaye alikuwa hakubali kushindwa, na mimi nimeshiriki sana na yeye katika michezo mbalimbali ya riadha ya kiwanjani, ya barabarani, nimeshiriki naye karibu sana. Na kwa wale wanaokuja Karatu tangu 2001 tulipoanzisha mbio za Karatu Festival, yeye alikuwa ni mmoja wa wataalamu wangu wa upande wa recording, na alikuwa anafanya kazi nzuri sana, sikupata tatizo. Hili tatizo nilikuja kuliona mwaka jana wakati alipokuwa anaumwa, hakuwezi kushiriki kwenye yale mashindano, na alikuwepo, alitoa tu ushauri na hakuwezi kukaa kwenye kiti kile ambacho naandaa majina ya washiriki walioshinda na waliomaliza. Kulikuwa na tofauti niliona, kulikuwa na majina mengine yanakosekana, ingawaje Eva Gidabuda alijitahidi sana, yule mama alijitahidi, alikuwa anamsaidia na alijitahidi tukaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mapungufu ni mengi, na Kilimanjaro ya mwaka 2023 hakuweza kushiriki, alikuwepo lakini hakuweza kushiriki kwa hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Mimi bahati nzuri nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa mashindano yale, na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi yote, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha semina kwa waamuzi, yeye alikuwa anafanya masuala ya utawala na masuala mengine ya ufundi. Niliweza kusaidia na mwenzangu mchezaji yule Andrew. Andrew alikuwa ni kijana ambaye ni mmoja ambaye alikuwa anakaa na Bayo mara kwa mara. Kwa mimi na Robi tuliweza kufanya ile kazi na tukaweza kufanikisha mpaka tumemaliza ile. Niseme tu kwamba hakuna pengo ambalo linaweza kuzibika kwa yule bwana, katika sio kwa Kilimanjaro peke yake, hata kwa ushauri wa mambo mengine. Kwa mzee Bayo niseme tu kwamba mashirikiano ya kimataifa hasa katika mashindano ya Kilimanjaro Marathon, hiyo ninakumbuka sana, alitengeneza link ya nchi mbalimbali. Kama uliona kule kuna msiba, kuna Wakenya wamekuja hapa timu nzima, kuna Waganda ambao wametuma salamu zao, na kuna watu wengine kutoka nchi mbalimbali, hata vyama vyetu vya kimataifa wameweza kutuma salamu zao. Kutuma zile salamu maana yake ni kwamba ni umaarufu wake. Kwa hiyo atakumbuka, hata wale wanamkumbuka, na sisi kuna mengi tutakosa kwake, kwa sababu tulitegemea kwamba baada ya sasa hivi angeweza kutufundishia wachezaji, I mean, wapima njia wengine, na lakini si vibaya, kwa sababu kuna vijana walikuwa wanashiriki na yeye vile vile, mmoja wapo huyu Andrew Robi ambaye alikuwa anakaa naye mara kwa mara. Yule anachotaka sasa hivi ni kupata mafunzo, na mimi kama mjumbe wa kamati ya ufundi wa shirikisho la riadha la dunia wa zamani niko radhi hata kumtafutia hizo kozi zingine ambazo anaweza akawa baadaye kama mwenzetu Bayo.
Nikiwa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Arusha, ndugu Gerard Babu, tumepokea kwa masikitiko makubwa kuondokewa na mpendwa wetu, kocha wetu, mshauri wetu na mtendaji mwenzangu katika chama cha riadha mkoa wa Arusha na Tanzania nzima ya riadha Tanzania, ndugu yetu John Bayo aliyetutoka siku ya tarehe 11 asubuhi nyumbani kwake. Sisi kama chama tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu pengo la John Bayo halitazibika ndani ya Tanzania ya riadha hususan mkoa wa Arusha, kwa sababu kama tunavyojua alikuwa na mchango mkubwa sana kwa wanariadha chipukizi na wanariadha wa zamani. Ndugu John Bayo ndio aliyekuwa meneja wa kwanza kuanza kuwapeleka wanariadha nje Kwenda kukimbia kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo ni msiba mzito, siwezi kuelezea kwamba ni pigo kubwa kwa familia, kwa watoto wake na hasa wanariadha, kwa sababu mameneja wengi wanamfahamu, waandaaji wengi wa mbio wanamfahamu. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana ambayo hatuwezi kuelezea umuhimu wake na busara zake. Lakini kikubwa chama cha riadha mkoa wa Arusha kinapenda tu kusema tukumbuke yale mazuri aliyokuwa anafanya na ule upendo aliokuwa nao kwa jamii na hususan kushirikiana na watu katika jambo lolote liwe la raha na liwe la shida kama hivi lilivyotokea hili la kwake.
Mimi naitwa Roga John Steven, ni kocha wa riadha. Hivi leo tuko nyumbani kwa mzee wetu John Bayo ambaye ni senior coach, lakini vile vile mzee Bayo alikuwa ni makamu wa rais wa shirikisho la riadha Tanzania. Niseme tu kwa ujumla kwamba kati ya nguzo kubwa kwenye mchezo wetu wa riadha ambayo tumeipoteza ni huyu mzee wetu mzee Bayo. Alikuwa ni kocha, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni baba kwenye mchezo wetu wa riadha. Lakini niseme tu kwamba pia mzee Bayo alikuwa ni wakala wa kwanza katika mchezo wa riadha kusafirisha wanariadha wetu wa kimataifa nje ya nchi. Tangu miaka ya 80 mzee Bayo alikuwa ndio wakala wa kwanza kuwapeleka wanariadha nje kwa maajenti nje ya nchi ambao wamefikia viwango vya kimataifa. Niseme tu baadhi ya wanariadha ni mmojawapo ni Andrew Sambu ambaye aliwahi kuwa bingwa wa dunia katika mashindano ya riadha ya vijana. Alichukua medali ya dhahabu, lakini vile vile kuna wanariadha kama kina Zebedayo Bayo, kina Martin Sule, kina Samson Ramazani. Hawa ni baadhi ya wanariadha ambao waliwahi kuwa walikuwa chini ya kocha John Bayo. Niseme tu kwamba kwa ujumla mzee wetu ameacha legacy kwenye mchezo wa riadha, na hasa katika mchezo wetu wa riadha amefanya kazi kubwa sana ya uzalishaji wa wanariadha mpaka dakika hii ya mwisho. Alikuwa nafikiri mnakumbuka alikuwa ndio kiongozi katika alikuwa mmoja wa race director wa Kilimanjaro Marathon. Alikuwa mbio mbalimbali ikiwepo Rock City Marathon, CRDB, NBC, NMB Marathon, NBC Marathon. Ni mmoja wa kiongozi ambaye alikuwa mwandaaji mzuri sana ambaye alikuwa anaandaa hizi mbio hizo marathon hapa nchini, lakini amefanya kazi kubwa sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Kiwepo mimi pia ni mmoja wa matunda, mimi ni mmoja wa matunda yangu ya maisha ya mchezo wa riadha nimeyapata kutokana na mzee wetu mzee Bayo. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja, yeye alikuwa ni kocha wangu wakati mimi wakati nakimbia, lakini vile vile mzee Bayo alikuwa katibu mkuu wa chama cha riadha pia mkoa wa Arusha katika miaka ya 2000 ambao naye ametufundisha sisi leo sisi akatuachia ametufundisha leo sasa tunaongoza pia mchezo wa riadha. Niseme tu kwamba kwa masikitiko makubwa na huzuni kubwa kwamba tumepoteza nguzo kubwa sana kwenye mchezo wa riadha. Kwa hiyo sisi kama familia ya riadha naamini kwamba yale yote ambayo mzee Bayo ameyafanya na ametuachia tutayasimamia na tutahakikisha kwamba tutafanya kazi ya uzalishaji wa mchezo wa riadha kama alivyofanya yeye.
Mimi naitwa Nyambui Suleiman Njaya. Kawaida wengi wanafahamu ambaye nilikuwa mkimbiaji wa ambaye nililetea sifa Tanzania mita 5,000 Olympic mwaka 1990. Na nimekuwa katibu wa shirikisho la riadha kwa vipindi viwili muda mrefu sana. Leo tuko hapa kwenye msiba na tuelekea kwenye mazishi, kwenye maziko sio mazishi. Tukimwaga ndugu yetu John Bayo. John Bayo ni mtu ambaye kwa miaka 90 alikuwa ndio, naweza kusema alikuwa ndio yule tunaita kuna maagent ya wachezaji wa humu nchini na wale walioko nje. Na John Bayo amefahamika marehemu sana kwa uagent, amemsimamia Zebedayo Bayo, huyu ambaye tuko hapa karibu katika eneo lake hapa mnavyoona, ndiye alimsimamia sana katika mambo ya mafanikio yake wakati anakimbia miaka hiyo ya miaka ya 90. Kwa hiyo ni amejiendeleza hivyo na akajiinvolve sana mambo ya riadha. Marehemu alikuwa na background sana ya mchezo mbalimbali, ameanza kwenye volleyball huko, afu ndio akaja akatulia kwenye mchezo wa riadha. Ndio amekaa kwenye mchezo wa muda mrefu mwingi sana mpaka amekuwa akawa kiongoza chama cha Arusha kama mwenyekiti, na amekuwa katibu, na ametoka pale ndio amegombea akawa makamu wa rais, ndio amekuwa pia, alafu amekuwa mwenyekiti wa Wa chama cha waandaaji wa mbio za marathon. Kwa wengi ambao walikuwa muelewa walikuwa nadhani kwamba ni mtu mbishi sana, mtu mkatili sana, lakini mtu ukiwa una msimamo wako watu watakutafasiri kwa namna mbalimbali. Lakini marehemu alikuwa na msimamo wake wa hali ya juu sana.
Ni kiongozi mahiri sana kwenye riadha na alianza uongozi wa riadha na ukocha miaka ya 1985 hivi, wakati walipokwenda Sweden na program moja ya wa Swedish inaitwa Sports for All. Kwa hivyo Bayo alikuwa kama mkalimani vile vile kocha, na baada ya kumaliza yale mafunzo kule Sweden alikuja akawa kiongozi moja kwa moja kuanzia kipindi hicho. Hivyo kuondoka kwa Bayo kwa kweli ni pengo kubwa, haswa haswa kwenye mashindano ya Kilimanjaro Marathon. Kilimanjaro Marathon nadhani ni marathon kubwa kuliko yote Afrika ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 20, ambapo yeye ndo alikuwa mkurugenzi, yani director of the race. Na leo hapa tuko jirani kwake hapa tunapopumzisha, kuna Zebedayo Bayo ambaye ni kijana wake ambaye alimuingiza kwenye mbio, kashinda Los Angeles Marathon, New York Marathon, amekuwa watatu Tokyo Marathon. Kwa hivyo ni Bayo, kazi yote ya Bayo. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mahiri sana, na ndio maana unaona kuna watu wengi sana wamekuja kuja kumwaga. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kwenye tasnia ya michezo. Mimi binafsi ni kati ya watu waliowasaidia miaka ya 93 nilipokuja hapa Arusha. Nilikaa kwake akanielekeza. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa product zake. Kwa hivyo kimsingi hata siwezi kumuelezea zaidi ya hapo kwa sababu ni uchungu kidogo. Tumekuwa na ups and downs katika maisha, unajua kwa binadamu unaweza mkakosana hivi na hivi, lakini nashukuru Mungu kwamba mwisho wa siku yote yalikuwa ya heri tu.